Lakini vile vile watu wa RUWASA muwe mnabandika matangazo kwenye mbao zile za matangazo kwamba kwenye vijiji na vitongoji kwamba huu mradi kwenye kijiji kuna mradi moja mbili tatu unaotekelezwa kwa malengo fulani, ili wananchi wawe na ule uelewa wa kuweza kujua nini kinachoendelea katika kijiji chao, kwa sababu bila kufanya hivyo mtakuja kusababisha migogoro ambayo ilikuwa inaweza kuepukika. Mtu ameshangaa kwamba zimekuja gari za serikali zimeingia katika eneo lake, watu wameanza kukatakata migomba, kumbe mwenyekiti na uongozi wa RUWASA tayari walishakaa chini wakamalizana, wakijua kwamba mwenyekiti ataongea na watu wake. Kumbe mwenyekiti kasahau kuongea na watu wake, wenyewe wanafikia wakati wa utekelezaji wa mradi, wanafika kwa mwananchi kwenda kutekeleza mradi mahali ambao kuna chanzo cha maji, kumbe mwananchi hana taarifa, anakimbilia TAKUKURU kuja kulalamika kwamba nimevamiwa. Sasa hilo ni la kuangalia sana, kuzungumza na wananchi kabla mradi haujatekelezwa. Kwa yoyote ambaye atakuwa anataka kutoa taarifa yoyote TAKUKURU wilaya, nimeleta namba za mkuu wa TAKUKURU wilaya, naomba kila mmoja aziandike ili sasa utakapokuwa na changamoto katika eneo lako ambalo unahitaji litatuliwe na upande wetu, basi usisite kutoa taarifa. Namba yenyewe kama unataka kuiandika ni 07 0738 150 019. Nitarudia 0738 150 019. Mkuu huyu wa TAKUKURU anaitwa ndugu Gaspar Makelemo. Hii namba pigeni muda wowote, lakini vile vile kuna namba yetu ya bure ambayo unaweza kupiga au kutuma SMS muda wowote ambayo ni 113. Hii ni namba ya bure kabisa ambapo unaweza ukatoa taarifa yako kwamba kuna changamoto yoyote ya rushwa, sio tu kwenye sekta ya maji, hata kwenye sekta nyingine. Umeenda sehemu nyingine kupata huduma, lakini ikatokea kwamba kuna mazingira yanayotengenezwa wewe utoe chochote ili upate ile huduma, basi usisite kutoa taarifa yako ili changamoto ile iweze kutatuliwa na wananchi waweze kupatiwa huduma vizuri. Lakini kwa wale ambao wanatumia simu janja, mnaweza mkaingia kwenye App Store au Apple Store mkadownload application yetu ya TAKUKURU, ambapo kule sasa kuna sehemu ambazo utaweza kujaza taarifa na vile vile utaweza kupata taarifa nyingi za matendo ya rushwa ambayo yanaendelea hapa nchini.